Medeama wakafanya hiyo biashara ya wachezaji 9 ambao walikuwa ndio wachezaji muhimu kwa msimu uliopita, akiwemo pia defender Daniel Opoku. Pacome Zouzoua. Pacome! Kama jana kama leo, Pacome Zouzoua. Akili ni nywele brother, za kwake zina bridge. Jibu lake nini hilo? Utajibu wewe. Pacome Zouzoua huyo. Benjamin Mkapa imekuwa nyumbani. Hapa pamekuwa sehemu ya kujidai. Aliwa drive na kupita katikati ya watu kama hawamuoni hivi, akaweka shuti sehemu ambayo Felix alibaki akitoa tu macho. Nyavu ndio zimekuwa sehemu ya kupokea mpira mzito kweli kweli wa Pacome Zouzoua. Huyu anawafundisha wengi namna ya kucheza, lakini hii imekuwa ni kuwafundisha pia namna ya kuwanyanyasa Medeama kwa mara nyingine tena. Pacome Zouzoua anawatanguliza Young Africans
Ukiona kilemba kina matope basi ujue kanzu haitamaniki. Sehemu ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa, uwanja wa Benjamin Mkapa umeitika kwa namna hiyo. Young Africans mabingwa kihistoria wa Tanzania. Pacome Zouzoua ni kama ni marejeo ya goli ambalo alifunga pale Ghana. Hii ni tofauti kabisa. Amekwenda kuangalia ni kwa kiasi gani ambavyo anaweza kumchambulia sehemu nzuri.
kuichezesha timu. Stephane Aziz alikuunyongea mpira, imekuwa karibu sana kwake Felix K. Tangu kuingia kwa Miguel Gamondi, Young Africans imekuwa na makali kweli kweli kipindi cha pili. Haya, Jonathan Sowah ametaka kumpindua mtu lakini amekataliwa. Oh, mwamuzi amefunika. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda kuzuia shambulizi la Jonathan Sowah. Mwamuzi amefunika. Tazama ilichopiwa mali, Jonathan Sowah akaucontrol, ni kama anataka kumwacha hivi Bakari Nondo Mwamnyeto akaenda kutengua stand. Mwenyewe analalamika akiwa anasema nini kimetokea?
Jona
Mwamuzi anasema nimeona, weka pale.
ambia ile ya kwanza nilimpa kadi ya njano
Zouzoua yuko na mali, amepiga 360. Wow, what a turn kwa kile ambacho amekifanya Pacome Zouzoua. Kwasi ondoshwa mpira ule na Baba Abdullah Musa, ni kona. Wanalalamika wote, wamekwenda moja kwa moja kwa Kwadu Amwako akiwa anamwambia mzee, wakati tunacheza mpira wewe unalalamika, tucheze kwanza.
cheza boli mzee. Hapa tunacheza na Yanga na tunacheza na Pacome Zouzoua uwanjani. Tuna shughuli mbili za kufanya. Ni kona ambayo amesababisha Pacome Zouzoua kwa shuti lake, na amekuwa na shuti na accuracy nzuri tofauti na zile ambazo amekuwa akicheza Stephane Aziz Ki mara kadhaa. Tuone itazungumza nini.
Kona hiyo, Kennedy Musonda, jezi yake inakuonyesha tu huyu si mtu wa masara hata kidogo. Aliruka na kufanya kazi ile. Wote wamekwenda kumshangilia na kumpa pongezi kwa kile ambacho kimefanyika. Imeisha, wananchi wanakuambia imeisha hiyo. Wewe kwani hujaona? Mimi nimeona. Tazama wananchi wakiwa wanafurahi kweli kweli, raha iko katika nyuso zao, lakini mioyo yao pia imefurahi kweli kweli. Aruka Kennedy Musonda akaenda kuushindilia msumari ambao umekuwa wa moto kwake Felix K. Yamekuwa maumivu kweli kweli ndani yao Medeama. Oneni huruma, wanaumia mno kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa.
Anauliza hiki kichwa gani? Anapiga kichwa gani Kennedy Musonda? Mashabiki wananyanyuka katika uwanja wa Taifa Temeke jijini Dar es Salaam. Wanasema hapa imekwisha. Hapa hatuna la ziada tena. Na goma lako mwenyekiti mara zote.
Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar mabegani, anapiga simu, mnanisikia mkiwa wapi? Mmeniona mkiwa wapi? Lile tobo limewafikia mkiwa wapi? Halo, halo, simu ziite. Ndicho ambacho nakifanya. Injinia Hersi Said amemsikia. Sikukuu zinakaribia na simu zitaita muda si mrefu. Mashabiki wamefurahi kweli kweli. Hii ni VVIP, ameinyanyua Mudathir Yahya Abbas, wakiwa wamefurahi wote. Tazama, yalikuwa ni makosa, pressing ikafanyika na Young Africans. Stephane Aziz Ki alipeleka pressure nzuri sana, wakaupata mpira, pasi moja tu akamwona kwa uzuri kabisa Tobo mwa.
Amkeni, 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 amkeni! Wamefunga tena Young Africans. Mara hii ni Mudathir ya Abbas ndiye ambaye anapeleka kilio mbele ya Medeama. Ni 3-0, 3-0, 3-0. Wamebana, wameachia mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Young Africans. Ni kampeni jingine tena ambayo anakuja nayo, na hapa lazima jitu life. Wanashangilia kwa namna yake mashabiki wa Young Africans wakiwa wanafurahia. Ona namna ambavyo dimba la Benjamin Mkapa Stadium limefurika na kufurahia. Ni njano na kijani ndio ambayo inaonekana hapa. Hapa.